Wema Abraham Sepetu sasa hivi anajiita five star, mrembo five star of course kutoka Bongo ama class A, na of course ana AKA nyingi sana. Mmoja kati ya warembo ambao hawachuji na ni mmoja kati ya warembo ambao bado wanatengeneza vichwa mbalimbali vya habari katika mitandao, katika radio pamoja na TV of course, kutokana na kile ambacho anakifanya. Sasa hivi amekuwa akipromote sana app yake, app ambayo tunaamini kwamba labda pengine inaweza ikawa inafanya vizuri sana, inapata downloads nyingi sasa hivi, inapata subscribers wengi sasa hivi kutokana na namna ambavyo amekuwa na fan base kubwa na namna ambavyo of course watu wengi wamekuwa wakitaka kujua kitu gani hasa ambacho kinaendelea katika maisha ya WEMA SEPETU kwa sasa. Juzi ilikuwa ni siku ya Valentine's Day. Of course Wema inaonekana ni kwamba ni kama hakupata nafasi ya kutoka labda pengine na mwanaume yoyote ambaye labda pengine tunamfahamu sisi, ama alifanya hivyo lakini hakupata nafasi ya kushare na fans kupitia Instagram account yake. Pengine atashare na fans pia kupitia kwenye hiyo application yake. Ambacho tulikiona alikuwa na post picha ama videos za kavulana fulani kadogo hivi ka kijana hivi, nadhani ni family friend pengine, I mean family friend pengine, ama ni mtoto labda pengine ya moja kati ya marafiki zake pengine ama dada zake. Asubuhi ya leo Jumapili, kupitia Instagram account yake WEMA SEPETU ameshtusha sana mashabiki zake na ameshtusha sana mafans wake baada ya kuposti picha ya kaka mmoja ambaye inaonekana alikuwa Ikulu. Katika picha hiyo inaonekana kama alikuwa Ikulu na of course alikuwa anaapishwa na akiwa amevaa mavazi ya kijaji. Sote tunajua majaji wanavyokuwa wanaapishwa pale Ikulu pengine na mheshimiwa rais, wanakuwa wamevaa mavazi gani? Wanakuwa wamevaa kama majohojoho hivi fulani, kama mapadri hivyo kanisani, lakini wao tofauti kidogo inakuwa ni yale majoho yanakuwa na rangi nyekundu na hapa kifuani yanakuwa yana kitu ambacho kinakuwa kinawatofautisha wao pamoja na mapadri wa kanisani. Sawa, picha yenyewe ndio hii hapo, na ameposti picha hiyo, na baada ya kuposti hiyo picha akaposti caption pia ambayo imetengeneza maswali na of course imeshtusha watu wengi, na of course watu wengi wamekuwa wakidondoka katika sehemu ya comment hapo katika posti yake hii na kumpa pole kutokana na hiki ambacho amekiposti. Sasa hiyo caption ni hii hapo. WEMA SEPETU ameweka hiyo caption, ameandika RIP my brother, rest easy kaka angu, alafu akaweka emoji kama tatu hivi. Emoji ya kwanza ni ya kukutanisha mikono, ile emoji ya amen. Emoji ya pili ni ya sura ambayo iko sad, na emoji ya tatu ni emoji ya mikono ambayo imekutana ikimaanisha amen. Alafu akaweka jina pale akaandika MKUSA SEPETU. Sawa, ni posti ambayo imekuwa na likes 2424 na so far tayari ina comments 129 na ameposti muda sio mrefu sasa hivi katika Instagram account yake. Okay, hii maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba WEMA SEPETU amefiwa. WEMA SEPETU yuko msibani sasa hivi na amefiwa na kaka yake anaitwa MKUSA SEPETU ambaye nadhani alikuwa ni jaji, na sijajua alikuwa ni jaji wa mahakama ipi hasa, lakini inavyoonekana tu ni kwamba alikuwa ni jaji kwa sababu hiyo picha ambayo Wema kaiposti ni picha ambayo inaonesha alipokuwa katika Ikulu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, of course akiapishwa kuwa jaji. Sasa anaitwa Mkusa, na sijajua kama ni tumbo moja na WEMA SEPETU ama ni mtoto wa baba mkubwa aidha ama ni mtoto wa baba mdogo, kwa sababu Wema ni mtoto wa Abraham Sepetu na bado sijafahamu sisi kama Showtime Updates kama Mkusa ni mtoto wa Abraham ama ni mtoto wa kaka zake labda ama pengine wadogo zake, lakini ubini ambao anatumia ubini huo huo wa Sepetu. Pole sana kwa WEMA SEPETU kwa msiba huu mkubwa wa kaka yake, na naona mastaa wengi wakipost, wakicomment kwa chini of course na kumpa pole pamoja na mashabiki wengine kadha wa kadha. Pole sana kwa WEMA SEPETU kwa msiba huu mzito wa kufiwa na kaka yako. Sijajua mtazamaji wewe una mtazamo gani ama una maoni gani kuhusiana na msiba huu wa WEMA SEPETU? Na weka comment yako hapo chini. Kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe na kubonyeza alama kengele, lakini pia hakikisha pia una like pamoja na kushare na ndugu jamaa na marafiki.